Mdogo wangu mimi unaniachaje na baki na nani? Angel, Angel mdogo wangu umeni moyo wangu unafuka moto. Angel naumia.
Tofauti ya binadamu na mnyama ni uwezo wa kufikiri, na ili ukamilike kuwa mwanadamu lazima ujitawale kifikra pamoja na mazingira yanayokuzunguka. Yaliyofanyika kwa Angel Alon Mwaisumo aliyeuawa kikatili si ubinadamu. Diwani wa kata ya Matui Saidi Ndiboi akiwa katika mazishi hayo ya Angel yaliyofanyika kijiji cha Matui hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, hapa anaeleza.
Fulani hivi. Angel hakuonekana na kilichotajwa kwamba amehusika nacho. Pasipo kuwepo na kemeo la wazi tutafika mbali sana. Lakini mimi naendelea kusema asante Mungu kwa sababu Matui hatujapata taarifa wakati tukio lile likianza mwanzo. Kwa kuwa Mungu ametusaidia hatujaenda. Tumeenda tukiwa hatufahamu tunachokiendea. Hata OCS hakufahamu kama ni Angel ndio yupo pale. Lakini hata polisi pia wamejifunza kitu. Kwa sababu wenzetu wa Engusero wamekosa uvumilivu. Engusero hakuna watu ambao wanaweza wakasema kitu acha na watu wakaacha. Sisi ni serikali. Sisi wenyewe ndio serikali, ndio tuliunda serikali. Tunafahamu huyu ni polisi. Tunafahamu huyu ni kiongozi. Kwa nini hakupatikana mtu wa kusema mwacheni huyu? Haya yananiuma sana. Na siwezi kuvumilia, lazima niseme. Nikisema ndo napunguza haya makali ambayo yananiumiza moyo wangu. Ndugu zangu waombolezaji, Angel mimi nilimfahamu kama mcheshi asiyekuwa na makuu na mtu yeyote. Lakini nilimfahamu Angel kama mwananchi aliyotoka alikotoka Jamhuri na pembe ya Tanzania kuja kwenye utafutaji wa maisha ya kawaida. Lakini hakuna kitu kibaya mahali popote duniani. Wanawake huwa ni mateka, wanakwenda wanarundikwa mahali. Wanawake hawauawi. Hivi inakuwaje mwanamke auawe kama watu wapo, viongozi wapo? Alafu leo tunaona, sikusudii kuchochea, lakini lazima tuseme ukweli. Kama utamkuta kiongozi hana alama yoyote ya kuzuia tukio, ukamkuta kiongozi au mzee wa kimila yeyote hajafika kusema acheni, na maana wale vijana walikuwa wako peke yao. Ndugu zangu, tuendeleeni kuwa watulivu, Mungu atatusaidia. Lakini kama damu ya Angel imemwagika kwa dhuluma, mimi nashukuru sana. Mimi nimuombe tu Mungu wa mbinguni atujalie moyo wa subira, lakini tukamstiri ndugu yetu ametangulia na sisi tuko nyuma yake. Aliyeua kwa upanga asisubiri, lakini tunasema Mungu wetu wa mbinguni aendelee kutusaidia, atulinde. Lakini watu wa Engusero, turudini tuwe tumpende Mungu, tuacheni haya matendo mabaya.
Yaani kifo alichokufa Angel kwa kweli kinasikitisha sana, kwa sababu mimi nimeshuhudia mwili wa Angel na mimi ndo nilomstiri Angel. Kwa kweli nimeumia sana, lakini pia napenda kuiambia serikali ichukue hatua, tuache mambo ya siasa.
Mimi ndo niliyemleta Matui mwaka 2019 kwa lengo la kutafuta maisha. Alikuja Matui akiwa anafanya biashara. Alifungua kibanda chake cha vinywaji akawa anauza mpaka mauti namfikia, alikuwa ni mfanyabiashara wa vinywaji.
Kwa majina yangu naitwa Mariam Rajabu, ni mkazi hapa Matui. Namfahamu Angel vizuri sana, alikuwa ni dada mzuri, mwananchi wa amani, kwa sababu ofisi yangu ilipo, tupo karibu na ofisi yake ya biashara. Sijai kusikia wala tetesi akizungumziwa kwa ubaya. Ila kwa kweli nawasihi wa Tanzania wenzangu, nchi yetu ni amani. Kama sisi wanamama inabidi tujitahidi sana kudumisha amani. Tusiwe tunachukua sheria mkononi pasipo kujua ukweli. Na hata kama ikatokea mtu ni mtumiwa, hembo wajaribu kujitahidi kufika katika vyombo vya sheria.
Vijaribu kutumia fursa ya kuzishauri hivi vyombo vinavyowasaidia kama sungusungu wapate elimu sahihi na bora katika kutekeleza majukumu yao.
Lakini pia mimi kama mwananchi napenda kuwashauri wananchi kuto kujichukulia sheria mikononi, na pale inapotokea kumekuwepo na hali ya kutokuelewana, basi ni vema wananchi wakafuata taratibu, wakawasiliana na vyombo vya sheria, ili basi kama kuna sheria au taratibu zimekiukwa, basi ionekane ni kwa namna gani Wananchi wanaotafuta haki yao waweze kuipata, na huyu pia ambaye alikuwa labda anahisiwa kwa jambo fulani, basi itakuwa ni jambo jema na yeye pia kuweza kupata haki yake kwamba ni mkosaji au sio mkosaji.
Tuondoe ile taswira ya maneno kwanza ya uongo, uchonganishi. Hilo ni jambo la kulikemea. Jambo la kwanza la uchonganishi, uongo. Na hiki kitu kilichotokea ni kitu cha kukilani. Sote wananchi wilaya ya Kiteto tunatakiwa kulani kwa pamoja tendo lililotokea. Halifai mbele ya jamii.
Angel alikuwa ni mtu mstaarabu, mtoto wa kike ambaye alikuwa anafanya biashara zake vizuri hapa Matui, na watu wengi walikuwa wamemzoea, ni maarufu sana hapa Matui. Kwa kweli kitendo kilichofanyika pale kijijini Engusero si kizuri, na sisi tunasema kwamba hebu hizi hatua zichukuliwe za kisheria.
Tulihangaika mno ndugu zangu, tulihangaika lakini tulizidiwa. Baada ya kuja polisi wamefanya taratibu zao, wamemchukua huyu dada, wameondoka naye. Kufika njiani watu wamejaa, wamenyang'anya. Mimi hata sijui walimnyang'anya polisi, na sitaki hata kuuelezea kwa sababu silali siku zote hizi. Na ninaomba Mwenyezi Mungu atusaidie hawa watu wote watiwe mikononi mwa serikali, wakajibu mashitaka. Kwa hiyo ndugu zangu wana Matui, jambo hili mheshimiwa hata anaposema hapa mimi namuelewa tu, yuko sahihi kabisa. Hakuna kitu kibaya kumuua mtu bila ushahidi. Huna uhakika na kile unachokisema. Kwa hiyo ilituletea uchungu wana Engusero wote, imetuletea shida kubwa sana. Watu wema wote hawana amani na jambo hili, na wamenituma wananchi nije niwakilishe hapa. Wameniambia kwamba watu wa Matui waambie wasituelewe vibaya, ni vibaka wachache tu wamefanya jambo hili, lakini wana Engusero mnaowajua kama wana Engusero wako vizuri na wako salama, na wao kama wananchi watashirikiana na serikali kuhakikisha haya mambo yanakomeshwa kabisa na hayatarudia. Na wazee wameshaweka utaratibu leo kwenye kikao chetu cha leo. Kuna kitu wameniambia watachukua hatua fulani na hatimaye tuhakikishe mji ule umekaa salama. Hivi ninavyosema, vijana kama 100 na kitu hawako kijijini, walishaondoka.